Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi sasa kuvuka ni kwa sababu tunakata nini? Tamaa. Na tumaini ndio kitu peke yake ambacho Mungu akikupa kinakupa kuendelea kupambana. Na ukiwa unatumaini kwamba iko saa nitavuka, iko saa nitapita, iko saa nitavuka. Yaani ni kama vile unaogelea lakini somehow ni kama maji yanakuvuta chini lakini huku bado unapumua. Sasa ile fact kwamba bado unapumua ambao ndio kuja kwetu hapa, bado unaweza ukaendelea kuogelea na kuogelea na kupambana na kupambana na kupambana. Unaweza ukashangaa, yani nguvu ya ajabu ni kama kitu kinakubeba kinakuvusha. Umeona eh? Kwa mimi ni wape tu neno moja la msingi ambalo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba tusikate tamaa. Baada tuna uhai, bado tuna nguvu, wengine naona tuko hapa bado tunaendelea kutembea, tuna miguu miwili, kwa sababu kuna mtu mwingine hana mikono, mwingine hana miguu, mwingine haoni, si unajua eh? Kuna mwingine hana mkono mmoja, kuna mwingine labda amelala hospitali. Sasa kwa sababu wewe tu umeweza kutembea kuja hapa, bado una nguvu na bado una uwezo wa kufanya kitu kingine tena. Kwa hiyo mwaka 2025 niwaombe mama zangu na dada zangu na wabibi zangu, naomba tena tupambane kwa hatua nyingine tena.
Kwa majina naitwa Tatu Magimba, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mama Umoja Group, kikundi ambacho kipo katika usimamizi au ulezi wa taasisi inayoitwa Tamkea. Sisi wamama wote tunashukuru kwa kuwepo hapa leo na kushiriki chakula hiki cha mchana kwa kuwezeshwa na Aika Lawere. Leo ametuona wajane na kuweza kupata chakula cha pamoja. Kwa kweli tunashukuru. Mungu ambariki yeye na familia yake, amuongeze pale alipopunguza. Kina mama wote tunasema asante sana kwa tukio hili. Pia tunapongeza uongozi wetu wa Tamkea kwa kushirikiana na halmashauri yetu kwa kutuona na kutufikiria sisi wajane. Tunasema asante. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi kina mama wote wajane tunasema asante sana kwa tukio hilo. Tunaishukuru pia Global kwa kuwepo hapa na kutuweka online. Asante sana.
Leo hii nimekuja hapa na familia yangu na watoto wangu Paxton, Harris na Princess, kwa kualikwa na kwa ufadhili au kwa msaidizi wa Tamkea kwa ajili ya kuenjoy Christmas na sherehe za Christmas na wanafamilia wa mama walioko huku Bagamoyo. Lengo kuu ni kwamba uwaga kila mwaka tunapomaliza mwaka, mimi na familia yangu tunapenda tuweze kushare Christmas na watu wengine ambao Mungu ametubariki kuwa nao. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukaona kwamba tuwasiliane na watu wa Tamkea ili watukusanyie wamama mbalimbali walio kwenye maisha au mazingira magumu, tuweze kula nao, kunywa nao vinywaji na kuenjoy. Lakini sambamba na hiyo kula na kunywa, tulitoa kilo 2 za mchele kwa kila familia, tukatoa lita 1 ya mafuta kwa kila familia, tukatoa na kuku kwa sababu wali na kuku vinaenda pamoja kwa sikukuu. Lakini tukatoa pia na maharage. Watakula na kuenjoy na familia zao, hawatashinda njaa, hawatakuwa na machozi, bali tutakuwa tumeweka furaha na tabasamu kwa familia zao, watoto wao na nyumba kwa ujumla, ambayo ndio lengo la Christmas, kwamba kusambaza upendo, kusambaza furaha na amani kwa watu wote.
Leo tumekuwa na kusanyiko hapa na kina mama ambao wanaishi katika mazingira magumu. Wengi wao ni wajane na wengine ni single mothers, tukishirikiana na mdau wa maendeleo Haika na familia yake ambao wamekuja hapa kuweza kutoa zawadi ya Christmas kwa kina mama hawa wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia kula chakula cha pamoja, chakula cha Christmas pamoja na wamama hawa. Jambo hili ni jambo la kiimani, ni jambo la kiibada, na imani inatafsiriwa katika matendo, kwa kushiriki matendo kama haya, kufanya matendo kama haya. Mungu ametuweka duniani tuweke alama njema kwenye maisha ya wengine, tusaidiane, tusaidie watu wenye uhitaji. Ni ibada, ni jambo jema, linaweka alama njema kwenye maisha ya watu na kwa Mungu mwenyewe, na tunapofanya hivi tunapokea thawabu. Tunamshukuru Mungu kwa kulifanikisha tendo hili la leo.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako.
Mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.